Mshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia fedha na kwamba walimu hawa waweze kwenda kwenye mafunzo kule India. Ninashukuru na kufurahi kwanza kwamba tulivyokuwa tunawaaga hapa tuliwaambia wakabehave kwa sababu wanaenda kuiwakilisha nchi. Wamerejea wote na hatuna kesi yoyote ya misbehavior. Kwa hiyo walimu ninyi nawapongeza na ninawashukuru sana. La pili, mlivyoondoka hapa tuliwaambia muende mkajifunze. Taarifa tulizozipata ni kwamba ni kweli mmeenda kujifunza na hamjakwenda kufanya jambo lingine lolote, na ndiyo maana wote mlioenda mmerejea wote. La tatu, tuliwaambia kwamba mkirudi yale mlioenda kujifunza muyapeleke kule shuleni ambako mnaenda kufundisha. Kwa hiyo ujumbe wangu ninaowapa ndugu zangu walimu mliorejea kutoka kwenye study tour, kutoka kwenye mafunzo haya, yale tuliyoyajifunza kule India sasa tuyarejeshe kwenye shule zetu, madarasani kwa vijana wetu. Vijana hawa wanataka sasa kupata hii experience ambayo mmeipata ninyi kutoka kule mlikotoka. Mimi nipende tu kusema mmefanya jambo jema. Yale mliokwenda kujifunza muendelee kwenda kuyatoa kwa vijana wetu. Ninafahamu tuna idadi ya walimu 751 ambao wanafundisha kwenye hizo shule zetu za amali. Tumeendelea kujadiliana na waziri mwenzangu Profesa Mkenda kuona namna gani wale wengine waliobaki. Mlienda 150, kwa hiyo kuna 601 wamebaki. Tutaona kwa kadri tutakavyopata fedha na wale nao kwa uchache uchache, tutaona namna ya kuwapeleka kule na wenyewe wakanufaike na haya ambayo ninyi mmenufaika nayo.
Mimi na mwenzangu Profesa Shemdoe, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI, lengo letu ni kuhakikisha kwamba hatimaye tunajenga shule zisizopungua 1,000, tunageuza shule zisizopungua 1,000 za amali yenye mwelekeo wa kihandisi. Faida yake ni kwamba watoto wanaomaliza form 4 katika shule hizi sekondari za amali wanaweza wakaajiriwa wakati wote, mahali popote, fundi magari, fundi umeme na vitu kama vile. Sasa hiki tulichokifanya ni nini? Tunayo teknolojia, tunayo mitaala, tushaangalia kwa watu wote, lakini tulisema tuende tukaangalia wenzetu wanafanya nini, ili kuhakikisha kwamba wakati tunapofundisha tunafundisha kulingana na hatua kubwa zaidi duniani. Tuliongea na wadau wa kimataifa mbalimbali, wakatuambia sehemu mojawapo ambapo ni pazuri pa kwenda kujifunza ni India na sehemu nyingine ni China. Kwa upande wa China, wenzetu wa sekta binafsi, wamiliki wa shule wanawake wa sekta binafsi wameenda China kwenda kuangalia shule zile za amali zinaendeshwa vipi. Sasa sisi kwa upande wa serikali tumeanza na India, tumechukua walimu kwenda kutembelea shule na kuangalia wenzetu wanafanya nini. Tumechukua walimu 150. Hili ni jambo kubwa sana, sikumbuki kama limewahi kutokea. Kumbuka hatukuwapeleka kwenda kusoma, tumewapeleka kwenda kuangalia vifaa, na tumeongea na baadhi ya walimu hapa na wengine wataongea, wanaeleza kitu walichokiona kule na kitu ambacho inabidi tukiongeze hapa, ili tuhakikishe kwamba yale maelekezo ya Rais aliyotoa wakati ule mapema kabisa kwa Wizara ya Elimu na yale ambayo hatimaye yamezinduliwa na yeye mwenyewe kwenye sera yetu tunayatekeleza kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa walimu 150 hawa wametoka India, wametembelea shule mbalimbali, wameangalia vifaa na wameangalia jinsi ambavyo masomo yanafundishwa, waje wawe chachu ya kubadilisha namna ya kufundisha masomo ya amali hapa nchini.